Ofa imekataliwa. Ofa imepigwa chini.
Imekataliwa.
Ofa imekataliwa. Tuna kila sababu ya kukataa ofa. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Lazima Clement Mzize auzwe kwenye klabu ambayo ina afya kwa upande wake kisoka, lakini pia maslahi mapana kwa upande wake.
Hivyo wewe unahisi kwamba kuna klabu huwa inamwaza mchezaji kwamba inabidi klabu izingatie anapoenda kuuzwa?
Ina
Wewe unahisi ipo klabu hiyo duniani?
kwamba mfano Yanga kwamba
Yaani kwamba klabu ikuzingatie wewe ikikuuza kwamba lazima tukupeleke kwenye timu sahihi.
kwa hiyo huu ni uongo,
Wewe ushai kuona?
si ndio? Naona
Ndio unaona kwa Yanga, ila hujawahi kuona.
yes, ndio naona kwamba Yanga wanajali maslahi ya Clement Mzize.
Yaani sasa mimi nakwambia.
Ama nikusomee hapa alichokisema Ahmed Ali Shabani Kamwe. Yes, endelea kwanza, futa kusomea. Lakini tu ni kwamba Yanga wanajali zaidi maslahi ya Clement Mzize, lakini pia Yanga wanahitaji kupata kitu kutoka kwa Clement Mzize.
Yaani sawa ndo
Yani naam,
yaani duniani hakuna klabu ambayo imewahi kuwaza maslahi ya mchezaji, yani imewahi kuwaza mustakabali wa mchezaji akiondoka kwenye timu yao.
kwa hiyo Yanga ni waongo.
Yaani huwa klabu inajali kile ambacho itakipata kwenye kumuuza mchezaji, lakini kuhusu huko anakoenda ataenda kufanyaje kwenye karia yake, hilo sio swala ambalo vilabu huwa vinajali, ila huwa vilabu vinajali pesa ambayo wataipata kwenye mauzo ya mchezaji fulani.
Naam,
Leo akitokea kiongozi wa Yanga akikwambia tunataka tuhakikishe kwamba Mzize anaenda kwenye timu ambayo ni sahihi zaidi, yaani huo ni uongo. Yaani wao wanachotaka kufanya sasa hivi ni kupata pesa ambayo wanaitaka, lakini eti sio kutafuta maslahi sahihi zaidi kwa mchezaji.
Yanga itaridhia kijana aende sehemu ambayo tunaona maslahi ya pande zote yatazingatiwa, sambamba na kutazama sehemu yenye ustawi wa soka lake.
Yani
Yaani maslahi ya pande zote yazingatiwe. Elewa hii statement ya Alex Ngereza. Natamani ungelinielewa. Maslahi, sikiliza basi. Mbona hutaki kunisikiliza?
sawa tu.
Sawa. Sehemu ambayo maslahi ya pande zote yatazingatiwa. Sawa eh? Sambamba na kutazama sehemu yenye ustawi wa soka lake. Ustawi wa soka lake. Chukua hizi statement mbili. Unaona kwa kiasi gani Yanga wanamtakia mema Clement Mzize.
Naomba kidogo nitoe somo kwa watu kabla hata kuja kutoa sasa mtazamo wangu. Klabu inayomiliki mchezaji inaweza ikapokea ofa, lakini kukubaliana na ikishafanya makubaliano na klabu ambayo inamtaka mchezaji, klabu inatoa room kwa klabu inayomtaka mchezaji kwenda kufanya mazungumzo binafsi na mchezaji, ambao sasa klabu haifanyi mazungumzo binafsi na mchezaji, inafanya na management ya mchezaji. Wakishindwana kati ya klabu inayomtaka mchezaji na management ya mchezaji, maanake hata klabu inayomiliki haiwezi kwenda kumuuza, kwa sababu klabu inayomuuza mchezaji haitakiwi kwenda kujadili maslahi binafsi ya mchezaji na timu ambayo inamsajili. Hiyo ni elimu tunakupatia na mtazamaji kwamba Yanga haina uwezo wa kwenda kujadili makubaliano binafsi ya Mzize na klabu ambayo anaenda kucheza.
Naam. Naam.
Ila makubaliano binafsi ya Mzize na klabu ambayo anaenda kucheza yanapaswa kufanywa na Mzize na management ya Mzize. Kwa hiyo Yanga wakisema
Na sio Yanga na Mzize.
na Mzize
Ni Yanga na management ya Mzize ndio wanajadili maslahi ya Clement Mzize.
ya Mzize kwenye timu anayoenda kucheza. Yanga akikwambia wanataka kuhakikisha kwamba Mzize anaenda kwenye klabu ambayo ni sahihi zaidi kwa maslahi yake binafsi, ni uongo tu. Ni sehemu ya kuwapumbaza Watanzania ili waamini kwamba Clement Mzize yuko kwenye sehemu sahihi zaidi kuliko huko ambako anataka kwenda, kwa sababu eti klabu inataka kuhakikisha kwamba anaenda kupata maslahi mazuri zaidi. Hiyo haipo duniani.
Lakini Yanga lakini pia Yanga wana haki ya kupata maslahi wanayoyataka kutoka kwa Clement, kumuuza Clement Mzize.
Yes. Na ndio maana nikakwambia mwanzoni.
Kwa hiyo Yanga hawezi kuonekana kwamba ni klabu ambayo tuseme inamzuia Clement Mzize kwenda kupata anachostahili, wakati nao pia kuna kitu ambacho wanastahili kukipata. Yaani Yanga hawezi kufanya ili kuwafurahisha, wakati kuna sehemu nao wanastahili kupata kitu bora zaidi.
Sasa umekuja sehemu nzuri sana.
Naam.
Unajua kwa nini watu wanasema Yanga wana roho mbaya? Kwa mfano management yake ya Clement Mzize na watu wengine waandishi mbalimbali wanavyosema kwamba Yanga wana roho mbaya ni kwa sababu mchezaji anaposaini mkataba, anasaini mkataba kwa sababu mmekubaliana kwenye terms fulani.
Naam, amesema. Naam. Wewe ni mmoja wapo. Naam.
Umeelewa eh? Ndio akasaini mkataba.
Naam.
Ikitokea sasa kuna timu inamhitaji imefika kwenye ofa ambayo mliwa kwenye mkataba kwamba jamani tunasaini mkataba. Lakini ikitokea kuna timu imefika kwenye ofa ya kiwango fulani, Naomba nifanyeje? Niruhusiwe kwenda niondoke kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Ikiwa iko kipengele kipo kwenye mkataba, si ndivyo?
Ikiwa hicho kipengele kwenye mikataba.
Haya.
Manake ikitokea tu ofa ambayo imezidi pale, mtu wa Clement Mzize anaweza kuondoka na kaenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Bila shaka.
Lakini ikitokea hicho kipengele pia hakipo kwenye huo mkataba, maana yake klabu inachopaswa kutazama na mchezaji anachopaswa kutazama ni ofa ambayo imekuja, kwamba klabu ina maslahi nayo ama haina maslahi nayo. Ukiangalia Yanga walikuwa wanataja dola kama 500,000 mara ya kwanza. Ilivyoonekana vilabu vimefika kwa urahisi, wakaipandisha juu